Akaoa mwanamke mwingine. Mama, mama, mimi nateseka.
Ila kumbuka ulivyomuua yule mama, ulivyomuua yule mwanamke mwenzio, kumbuka yule mtoto machozi anayoyatoa, ipo siku atakuja.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa.
Naombe baba watoto. Naona ushajiandaa kuelekea kazini.
Naona muda umetimia. Sasa ni wakati sahihi kwenda kazini mke wangu. Si unajua tena kazi za watu.
Sawa mume wangu, usijali. Mungu akubariki unakoenda, uende salama urudi salama.
Na mimi pia nakuamini mke wangu. Ndio maana najua kwamba napotoka hapa nyumbani hakuna kitakachoharibika. Najua mambo yote yatabaki sawa. Ila nakukumbusha tu. Watoto wahakikishe kuangalia, kuwakumbusha waende shule mke wangu. Kwa
Hilo ni jukumu langu.
walinde watoto basi. Hakikisha wanaenda shule.
Usijali kipenzi. Asante baby, bye. Usisahau zawadi eh.
Ah, poa.
Shubi wangu. Bye bye. Baba wangu. Baby baby.
Shikamoo.
Kuwa upate yako.
Mama, naenda shule. Nikutakia siku njema. Yaani Mungu akuongoze kuanzia sasa hivi mama yangu asubuhi mpaka itakapofika jioni. Naamini atakulinda mama.
Alokuambia mimi nina shida na hayo maombi yako na? Wewe mpumbavu ni. Wewe chukua fagio fagie. Yaani nataka niende shule. Unaenda shule wakati hujafanya usafi. Hivi wewe mwenyewe unapenda kunipandisha sukari wewe? Eh? Bado umesimama? Chukua fagio ukafagie, pumbavu wewe. Huo kukudeka alikuwa anakudekeza mama yako mzazi. Na kama unataka kudeka nenda makaburini, sio hapa kwangu. Hapa kwangu ni kazi tu. Mpuuzi wewe. Nyanya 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 nyanya. Fagia vizuri bwana, unanitimulia vumbi mimi mshenzi wewe. Kaza kiuno, mtoto wa kiume wewe. Hii mitoto ya kufikia hii ya kuikuta kwenye ndoa inasumbua kama kitu gani? Sijui imelelewaje. Alikuwa anakudekeza mama yako mzazi, sio mimi. Hii namba nyingine. Umenisikia? Hapa ni kazi. Fagia, unaniangalia nini mshenzi wewe, unataka unifananisha na bibi yako? Mwenda azimu wewe. Mitoto inakalaisha nao si muda wote roho inakaa juu juu. Ah, nachukia ile toto, Mungu anisaidie tu. Nakera kama kitu gani yani? Damu tena nachukia maana natamani kunini.
Mapi.
Kabe mwana. Oh, kipenzi changu, marahaba.
Shikamoo.
Naona umeshajiandaa unaelekea zako shule.
Niambie. Kama vile mwenyewe hujaniamsha.
Lete. Na umezidi. Kila saa ni kuamsha. Kama sipo, nani atakuamsha?
Nimechoka kumlea.
Mama, nimeshamaliza kufagia.
Kwa hiyo
Niende shule.
mpumbavu wewe. Shule ya nani unaenda? Uko shule unaenda kufanya nini? Kwa kusoma gani ulikokuwa nao wewe mpaka uende shule? Wewe mshenzi, huna akili. Kazi zangu umemaliza hapa nyumbani? Na kuuliza kazi zangu umemaliza hapa nyumbani? Nguo zile pale chafu. Naomba ukazifue. Zitakate na zote zikae kwenye kamba.
Mama, nachelewa shule, alafu kuna mitihani.
Mitihani kitu gani? Nimesema naomba ufanye. Sasa hivi puuzi wewe kamba.
Ehe, mama, mwenyewe nimekumbuka na nguo zangu chafu ndani.
Sasa unasubiri nini na wewe kwenda kuchukua? Kachukua afue, si ndo kazi yake wewe.
Wewe mpumbavu. Kinachokuuliza labda ni nini? Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuletea hizi nguo kisha unafua na zinang'aa.
Ninachomaanisha, ninapotoka shule nizikute kwenye kamba. Acha wasomi tukasome. Wasomi hi, bye.
Tu unasikiliza maneno ya watu, mpumbavu wa umbea tu. Bado ufanye kazi nao kuhusu, ndio una kwanza sura yako. Unanichefua mimi wewe. Fanya kazi hapo, puuzi wewe. Unanichefua mshenzi wewe. Puuzi wewe. Kwanza ushanichefua. Na hivi vyombo utaviosha. Ukimaliza hizo nguo uhakikishe na hivi vyombo unaviosha na vile visafi na misufuria. Pumbavu. Unanichefua ili shenzi.
Mama uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo. Mama uko wapi? Narudi kukulilia, maisha yamekuwa giza tangu ulipoondoka.
Mama, mama, yani tangu umeondoka mamangu, mimi nimekuwa sina thamani katika hii dunia. Naishi kama mnyama. Huyu mama wa kambo ananitesa sana. Yani nawaza hata mimi ni bora hata nife tu. Ni bora nikufuate mamangu. Naumia.
Nilikuwa mtoto mwenye furaha zamani, ulinishika mkono ukaniita mwanangu, lakini tangu siku ulipoenda mbali, nyumba imejaa huzuni na kilio. Mama wa kambo hanitazami kwa upendo, kila nikikosea ananifokea sana. Nalala na machozi usiku wa manane, nikikumbuka sauti yako ya mwisho. Mama uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo. Mama uko wapi? Narudi kukulilia, maisha yamekuwa giza tangu ulipoondoka.
Mama, yani tangu umeondoka mama, mimi nimekuwa kama mbwa kwenye hii dunia mama. Mama, yani ulivyoondoka tu hazikupita hata wiki mbili mama. Baba akaoa mwanamke mwingine. Mama, mama, mimi nateseka. Mama, sina furaha kwenye nyumba uliojenga wewe pamoja na baba mama. Mama, mama, mimi naomba at least na mimi nije kukaa na wewe hata dakika mbili mama, nikufuate huko ulipo. Mama. Mama, mimi leo sitaondoka mamangu. Nitabaki hapa hapa. Tutakaa wote mama. Sitoenda sehemu yoyote. Yaani mama. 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 Mimi nitakuwa na wewe mama. Sitaondoka kwa leo mama. Yananichosha mateso mama. Vipigo. Shule imekuwa kwangu ni kama kituo cha polisi mama. Sina amani katika hii dunia. Mama, mama.
Pole sana ewe mja, ewe mwanadamu, nimesikia kilio chako.
Wewe ni nani?
Mimi ni jirani yake marehemu mama yako, na hili hapa ndiyo geto langu. Hayo ndo maeneo ya kujidai, maeneo yangu ya kujidai. Hivyo basi, niliposikia unaongea kwa huzuni, tena maneno mazito, nikaamua nije nikusaidie, maana marehemu mama yako hawezi kukusaidia hapo alipo hata siku 40 bado. Hili jambo lako limeniuma sana, la wewe kuteseka tangu mama yako aondoke aiage dunia. Umekuwa mtu wa kuhangaika sana na kuteseka.
Pasipo na sababu. Hili jambo limeniuma sana. Hili limeniuma sana. Hili limeniliza sana. Limeniliza.
Pole sana kijana. Kimeniuma kifo cha mama yako mzazi. Na kifo cha mama yako mzazi kuna mkono wa mtu umetumika. Kinachotakiwa uwe mkokomavu na pia uwe jasiri.
Oh, jirani.
Niambie jirani.
Kumbe na wewe umeumizwa sana na tatizo la huyu kijana.
Limeniuma sana, na ndio maana nilikuwa nimelala kaburini nikaamua niamke nije kumshuhudia kijana huyu.
Anateseka sana, tumsaidie. Mama yake wa kambo sio mtu mzuri. Ana kisokolo kwinyo na kiloo papo. Yaani ana roho mbaya kweli kweli. Ana roho nyeusi kama giza la kuzimu. Hivyo basi inabidi tufanye jambo jirani. Huyu mama tumkomeshe ili iwe fundisho kwa mama wote wa kambo wanaowatesa watoto wa wanawake wenzao. Mtoto wa mwenzio ni mwanao, mlee. Acha kumtesa tesa. Unamtesa mtoto wa mwenzio, hata chango la uzazi halichezichezi. Hivyo basi inabidi tumfundishe huyu mama anachokifanya kitamkuta kitu. Kitamkuta kitu. Hili iwe fundisho. Kijana, sisi tuko bega kwa bega na wewe. Lolote baya likitokea tutakusaidia. Ulipo tupo.
Lakini unawezaje kunisaidia wakati wewe umekufa? Hii inawezekanaje? Na kama ni hivyo basi mamangu anaweza kurejea eh? Naweza nikamuona.
Wacha tuondoke, kisha tuendelee na shughuli zetu za kimizimu.
Dada, una roho mbaya wewe. Yaani mtu akikuangalia kwa muonekano wako wa nje tofauti na ulivyo na roho yako. Hivi wewe ni wa kumuua mwanamke mwenzio kweli? Kwa ajili ya mali? Eh? Kwa ajili ya mwanaume? Dada, vitu vinatafutwa. Wewe umeshindwa kupambana ukapata vya kwako? Unasubutu kumuua mwanamke mwenzio kwa ajili ya mali? Hivi hata aibu huoni wewe? Basi sawa, umemuua. Tazama yule mtoto unavyomtesa. Hauna hata roho ya huruma hata kidogo kwa yule mtoto. Dada, mbona una roho ya kikatili hivyo wewe? Ila kumbuka ulivyomuua yule mama, ulivyomuua yule mwanamke mwenzio, kumbuka yule mtoto machozi anayoyatoa, ipo siku atakuja kukurudia.
Oe, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Afu wewe dada, naona unanizoea. Yaani tumekutana tu unaanza kulopoka lopoka. Unajua unajifanya unanijua sana mimi, si ndio? Kwanza hayo maneno wewe kakwambia nani? Hivi kwa nini mnapenda kufuatilia maisha ya watu? Sawa, nimemuua mke mwenzangu kwa maslahi yangu binafsi. Wewe unanifuatilia kama nani? Wewe kama nani kwenye maisha yangu? Hivi unaacha kufanya mambo yako unanifuatilia mimi? Sasa sikiliza, hizo shobo zako hizo zitakuja kukuponza. Umenisikia? Kama nilimuondoa yeye kimya kimya kama unyoya, bado wewe mbwa mmoja wewe.
Hivi yule amezaliwa kweli au amejambwa?
Amezaliwa yule.
Mbona ana roho nyeusi kama njia panda ya kuzimu, na rasta zake utafikiri fagio la chooni.
Inatakiwa tumuonyeshe adabu, yaani tumfundishe mdogo mdogo mpaka pale atakaponyoka.
Naam, dawa yake inachemka. Lazima tumuonyeshe cha mtema kuni. Watu kama hawa mimi ndo nadili nao.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa.
Danema, hivi vipi kuhusu ule mradi wetu wa kufuga kuku?
Hata mimi nilikuwa na tafakari kukutafuta ili tuweze kushughulikia hilo swala.
Sasa tunafanyaje?
Ndio tupange sasa ni lini tufanye hiyo issue.
Ehe. Jini kisirani huyo anakuja.
Shetani la mtaa hilo linapita.
Yaani kamuua mama wa watu ili aweze kutawala nyumba.
Yaani bora hata alivyomuua mama watu, basi huyo mtoto wake basi akae naye vizuri. Ni anamtesa balaa.
Alivyovimbiana sasa kama samaki kiboma.
Yaani mtoto wa watu anamtesa, anafua hadi nguo zake na pamoja na za mtoto wake. Yaani mama wa watu huko aliko, nadhani roho yake inahangaika sana jinsi anavyokuta mtoto wake anapoteseka. Lakini mwanange angeishi vizuri, nadhani angepumzika zake mama wa watu.
Hivi mmemaliza? Kama wewe mwanaume mzima unaacha kufanya mambo yako ya msingi, Una kazi ya kufuatilia mambo ya watoto wa kike. Angalia, dunia imeshaharibika sasa hivi. Utakuja kuvalishwa dela, shauri yako. Tazama yule naye. Mwanamke mzuri, umeenda saluni, umetumia gharama zako kutengeneza wigi ili uje ulichakaze hapo kuongelea umbea, kuongelea maisha yangu mimi. Wewe anakuhusu nini? Na hayo mambo kakwambieni nani? Kama sio umbea na unafiki, mbwa nyie. Sasa kama yule mtoto namtesa na mamake nimemuua, bado zamu yenu. Kitawakuta kitu mbwa nyie.
Ama kweli huyu ni dege lisioliwa, au wewe unamuonaje?
Umeliona eh? Tena sio ndege isiyoliwa, hadi flyover isiyoliwa. Ana roho ngumu kweli kweli, roho yake nyeusi kama tairi la gari.
Sasa mimi nataka tumfundishe adabu, yaani tumpe chai ndogo ndogo. Unalionaje hilo?
Naam, yatupasa kumfundisha adabu. Atajuta kuzaliwa na ile nyumba ataiona chungu. Tuondoke.
Macho! Macho! Njoo sasa, njoo sasa hivi. Njoo, njoo, njoo hapa. Mama, wewe mtoto wewe, mtoto wewe, mtoto unanitafuta mimi. Una shida gani? Hivi kwa nini unanitangazia mimi nakutesa? Yaani wewe mtoto unanifanya mimi nionekane sina akili. Mtaa mzima huu. Kila ninapopita, namnyanyasa mtoto, namnyanyasa mtoto, namnyanyasa mtoto. Hivi una akili kichwani? Hauli wewe. Hauli nakuuliza.
Sisi ndio tulogonga, hakuna cha mgeni wala nini. Tumekuokoa, tumekunusuru na kipigo. Maana mama anakanda yule, kakukanda barabara, yani kisawasawa. Amekupiga kipigo cha mbwa koko, bado kidogo tu uanze kulia kama mbwa koko. Na anapokupiga misingi ana midole kama tangawizi.
Kumbe ni nyie. Asanteni sana. Nashukuru. Asanteni.
Usijali, tupo kwa ajili ya kukusaidia. Wacha tuondoke. Nenda kapumzike. Nenda kwa amani.
Ni watoto tu walikuwa wanagonga.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama.
Hebu kula. Maharage matamu nimeunga vizuri haya. Hey, ukila utaniambia.
Hata unakurupuka tu, unataka kukila hicho chakula, yaani hata kusali hausali. Kabla ya kula inatakiwa usali, ndipo ule. Mungu kwanza, mengine baadaye. Usifanye jambo bila kumuomba Mungu wako. Hicho chakula sio kizuri. Huyo mama amekiweka sumu hicho chakula, nia yake wewe ufe. Anaona unamkera sana katika huu mji wake, anataka ufe kisha alisi mali zote. Na ungekula tu hicho chakula ungekufa. Siku nyingine kuwa makini, utakufa vibaya, utakufa vibaya wewe na kuhurumia. We nengeneka, kula bila kusali, yangekukuta. Mama ana roho mbaya huyu. Muda si mrefu tungekuita marehemu tena, ungetufuata sisi tuliko. Hili uamini kama sio mtu mzuri huyu mama, na hicho chakula amekuwekea sumu. Hebu fanya kama unamlisha, fanya kama unamlisha, utajionea mwenyewe.
Wewe Mata, mbona umedua muda mrefu wauli?
Hamna mama.
Hebu kula bwana. Mimi nimeshakwambia maharage matamu hatari. Chakula kitapoa. Hebu kula mwanangu kipenzi. Unajua tena ninavyokupenda mwanangu.
Mama,
Abe mwanangu.
unajua mama, mimi nakupenda sana. Yaani tangu amefariki mama yangu, wewe umekuwa mtu pekee sana ambaye umenijali, umenilea kama mwanako. Yaani kiufupi nakupenda sana mama.
Sawa, huku unaniambia huku unakula sasa.
Na ili kukudhihirishia kuwa nakupenda, mimi nataka nikulishe mama. At least kidogo tu ili ujue kuwa mimi nakupenda sana mama yangu. Kula mama.
Mwanangu sikia. Mimi nimeshakula, nimeshiba. Na ndio maana nilivyoona chakula kipo ndani nikasema ngoja nikuletee ule. Kula wewe mwanangu kipenzi.
Kidogo tu mama, kula.
Usijali mwanangu, nishakula. Kula kidogo. Kula wewe mwanangu.
Mama, kula. Unajua mama, wewe ndo mama ulibakia. Alafu mimi nakupenda sana. Yaani natamani hata nikulishe hichi chakula chote, lakini kula hichi kidogo basi mama, kula.
Sasa ukinilisha chote tutakula nini? Kula tu mwanangu kipenzi.
Kula tu mama kidogo.
Mbona umekuwa msumbufu wewe? Wewe mbona msumbufu hivyo? Hivi wewe mbona unapendaga kunipandishaga sukari yangu? Mimi mwenyewe natulia, nimekaa, nimewaza, nikasema nimletee mwanangu chakula kwa upendo wote.
Lakini bado wewe unakuwa unachukua chukua chukua chukua. Eh? Sababu ni nini ambayo ya kunilazimisha mimi kula? Mimi sijakiona chakula kula. Si ningekulia ndani kabla ya kukuletea wewe. Alafu wewe mimi nakupenda na kuheshimu lakini unanichukulia mimi kama shenzi. Sasa iko chakula ukitaka utakula, usipotaka utajua mwenyewe. Mpumbavu wewe.
Umejionea mwenyewe.
Kwa hiyo
Huyo mlio wa kuku. Acha shobo za kukurupuka kupokea vitu bila kusali. Mama ana roho mbaya sana yule, na miguu yake ilivyopauka, kisigino kama mkate wa jelo, yaani roho yake imejikunja. Ana roho mbaya, hata simpendi. Na alivyo mfupi kama kigoda cha mganga. Hivi watu kama hawa wenye roho mbaya wanastahili adhabu gani?
Anastahili kifo, awe marehemu, atufate huku tuliko. Natakiwa awe marehemu mtarajiwa huyu.
Huku tuliko hatuhitaji watu wenye roho mbaya kama hizi. Labda akishakufa aende motoni akachomwe moto, na watu kama hawa wanachomwa moto na mistimu. Inakusanywa mistimu, anachomekwa mstimu kwenye kijambio, kisha anachomwa moto, alafu anaenda motoni. Hiyo ndo adhabu yake. Haji peponi kama sisi huku tuliko. Ana roho mbaya, roho nyeusi.
Mheshimiwa marehemu, inatakiwa tuondoke.
Aha, tuwai game leo. Kuzimu kuna mechi. Mizukule pamoja na marehemu wanacheza mechi. Wacha tuwai, twende tukaangalie game.
Yaani anataka kuniua sababu ya hizi mali ambazo hizi mali wote tutakufa na kuziacha mama. Ikiwa hizi mali ulichuma wewe pamoja na baba.
E mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha, nataka kusikia sauti yako tena, hata kama ni ndotoni. Mama, mama uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo.